Iwapo ulizaliwa miaka ya nyuma kidogo, jina la Justine Simfukwe bado halijatoka mawazoni mwako. Na kwa vijana wa sasa, huyu alikuwa ni msukuma kabumbu mahiri katika timu ya soka ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na timu ya mkoa wa Dodoma, Mazengo Warriors, lakini alikuwa mchezaji wa kutumainiwa katika timu ya CDA almaarufu Watoto wa Nyumbani ya mjini Dodoma. Enzi zake alimudu kucheza nafasi mbalimbali kiwanjani, lakini alitumainiwa sana na timu yake ya CDA kama mshambuliaji wa kushoto, na kwa nyakati tofauti aliitumikia timu hiyo kama mlinzi wa kushoto. Amezaliwa mnamo mwaka 1958 katika eneo lenye utajiri mkubwa wa madini mjini Geita.
Ambao sasa hivi wanaita GGM. Mzee wangu alikuwa anafanya kazi pale, kwa hiyo ndio nimezaliwa hapo.
Kama ulivyo utaratibu wa wanasoka wengi kote ulimwenguni, wachezaji huanza harakati za soka wakiwa bado vijana wadogo na tena wakiwa shuleni.
Wakati niko shule ya msingi, maana pale Mwadui ilikuwa ikitoka nje kwenye mashindano kama labda ubingwa wa mkoa, ilikuwa inakuwa timu moja kwa siku za nyuma kule, lakini kulikuwa na vilabu, kulikuwa na vilabu kama sita. Kulikuwa na Black Sport, Cheche, Swala, Ustadi, vingine viwili sikumbuki. Kwa hiyo tulikuwa tukienda wakiwa wanafanya mazoezi na sisi tunaenda kule, tuna mipira sinakuwa mingi, kwa hiyo tunaomba mmoja na sisi tunacheza, kwa sababu Mwadui kuna viwanja vingi vingi, tunaweza kucheza kiwanja kimoja, lakini nyuma ya kiwanja kule kuna nafasi. Kwa hiyo mnacheza na nyinyi watoto mnaweka magoli yenu. Lakini mimi nilipofika Mwadui ile mara ya kwanza tu nimeenda kwenye mazoezi, kukawa na ilikuwa inakuwa hivyo, wachezaji wanakuwa wakati mwingine wanapungua, hawatimii 11 11. Kwa hiyo yale mapengo wanaangalia vijana ambao wanaona wanaweza weza, basi wanajazia mle. Sasa mimi nimeenda siku hiyo wakapungua, nikaingia nikawa nacheza upande mmoja. Tulivyomaliza mazoezi, mwalimu akaniita, marehemu Elijah Kategire. Akaniambia wewe unakuja kufanya mazoezi hapa. Basi ndio nikaanzia hapo.
Ni marehemu Kategire, kocha aliyemtambulisha Justine Simfukwe katika soka la ushindani.
Kwa hiyo nikawa tunaendelea tunafanya mazoezi. Baadaye nikaanza kucheza timu ya kwanza Black Sport.
Ya Okay, ya Shinyanga hiyo.
Mwadui lakini.
Na bila shaka mechi yako ya kwanza kabisa utakuwa unaikumbuka.
Ndio.
Tukumbushe ilikuwa ni nani na nani?
Ilikuwa tunacheza Mwadui na Pamba ya Mwanza, lakini tulikuwa tunachezea Shinyanga.
Yeah.
Shinyanga mjini. Na siku hiyo ilikuwa timu ya wakubwa ndio inaenda kucheza Shinyanga. Sisi ya vijana tunaenda Mwanza kucheza na Toto. Kwa hiyo kuna mahali Community Center tulikuwa tunakutana kwa ajili ya kuanza safari. Kwa hiyo tulivyofika pale, mimi nikawa najua naenda Mwanza. Tulivyofika basi na mwalimu alikuwepo. Basi limekuja mwalimu akaniambia huendi Mwanza, baki tunaenda Shinyanga. Sasa ikabidi tu nitii. Ingawaje sikufurahia kwa sababu na washikaji si unajua.
Wao wanaenda Mwanza au wanaenda Shinyanga.
Kwamba ukienda na kutalii na nini. Basi wenzangu wakaondoka, mimi nikabaki nikarudi nyumbani. Ilipofika saa 7 7 8 tukakutana tena kwa ajili ya kwenda Shinyanga. Na sababu ilikuwa kwamba Gossage alikuwa ndio anacheza winga. Sasa jana yake kulikuwa na disco. Habari zikaja kwamba alikuwa disco na alikuwa amepiga vitu.
Vyombo.
Amepiga vyombo. Sasa yeye ikamuudhi mwalimu.
Basi tukaenda Shinyanga nikacheza winga, tukashinda 1-0 na ile goli moja nilifunga mimi.
Mashallah.
Yeah. Basi wakawa wanamtania, wanambia wewe endelea kunywa nini, tulishapata
Ilikuwa Tushapata mtu hapa.
kijana wetu hajui pombe, hajui nini. Kwa basi ikawa ndio imeanza hivyo. Kwa nikawa ni mechi nacheza cheza, lakini sio kwa kuaminika sana ile. Kwa sababu bado kaumbo kalikuwa kadogo.
Inakuwa pia si rahisi kukuamini kwa haraka zaidi.
Na mwalimu alikuwa anasema kwamba si vizuri ukawa unacheza na watu wakubwa kwa sababu unaweza ndio ukawa mwisho hapo hapo ukikosea ukakutana na mtu kwa sababu kwanza ni dhahiri kweli, kwa sababu unapocheza na mtu kama mkubwa amekomaa kuliko wewe, ana nguvu kuliko wewe, swala la wewe kutumia nguvu linakuwa ni kidogo sana. Mara nyingi inabidi uwe mjanja sana kukwepa kwepa, utanguliza, ukimbie sana cross mara moja.
Yeah.
Basi tumeendelea. Baadaye 78 kwenye mashindano ya klabu bingwa yalifanyika Arusha.
78. Klabu bingwa ya taifa hiyo.
Klabu bingwa ya taifa. Si mechi ya kwanza tulicheza na Ujenzi Mbeya, tukashinda 3-1. Mechi ya pili tukawa tunacheza na Coastal Union. Na wakati huo Coastal Union ndio walikuwa wametoka kuchukua ile kikombe ya Ufuma, Operation Futa Madeni ya
Kikombe kilianzishwa na Fati kile.
Ndio walikuwa mabingwa. Basi sasa sisi tuko Arusha pale tulikuwa tunakaa Friends Corner. Tunafanya mazoezi Unga Limited kule. Tumefanya mazoezi siku hiyo warm up ile asubuhi nini. Wakawa watu wanarudi sasa, mwalimu anasema twendeni. Mimi nikabaki na rafiki yangu mmoja, tukawa tunajua sisi hatuchezi. Na baridi ilikuwa tufanye tu tucheze cheze tufanye mazoezi ya kutosha basi. Tukaenda tunaoga. Kwa sababu hoteli iko kwa juu, ule uwanja uko kwa chini. Mwalimu akaenda baadaye akawa anapiga filimbi. Sasa tunashangaa nini? Tumwangalia anatuambia njoo.
Anawaita.
Tumeenda tumefika pale, mwenzangu akapanda mbio, mimi akanizuia mlangoni pale. Akamwambia nimewaita kwa sababu usijichoshe, leo unacheza.
Ndo anakupa taarifa hizo.
Kawa ni kama vile nimemwagiwa maji.
Okay.
Basi nikanyamaza. Kaenda nikaoga, tukatoka tukaenda tunaenda kunywa chai sasa na wenzangu. Wananiambia mbona umepoa?
Okay.
Wananiuliza mbona umepoa? Nikamwambia bwana, mwalimu anasema leo naanza. Sasa hilo hii sasa safi. Basi wakawa wananipa moyo. Mchana tumekula, tumerudi, tumepumzika, tukaenda kuvaa. Sasa wakati tumeshavaa, maongezi ya mwisho mwisho kabla ya kwenda kiwanjani. Mwalimu zamani ulikuwa mwalimu wataji kikosi mapema, mtatajiwa hapo hapo wakati mnaenda kiwanjani, yaani muda ule mnapojiandaa.
Kikosi mapema.
Mwalimu kataja kikosi chake, mimi ndio 11. Watu wakafanya ah.
Anaweza huyu.
Maana ukifikiria Coastal Union walivyo wakati wa kina Mohamed Salim, kuna mwalimu mpaka anataka kuleta utani. Kaambia hapana, nimempanga, msaidieni.
Anasema mwalimu.
Anamwambia Gossage anacheza 10, James Ngonga anacheza 6, nani Eliakim Brando anacheza 3. Ambia akipata mpira mna triangle. Unaweza kaanza na 6 ukawa na 10, msaidieni. Lakini hata viongozi pia walikuwa hawakuafiki. Mwalimu akang'ang'ania tu akasema basi kama ni hivyo tunampa dakika 15, atakachofanya basi.
Hapo mvutano sasa umetokea. Kocha Kategile au?
Kategile. Basi tumefika kiwanjani, warm up, tumeingia sisi kwanza. Coastal Union wakaja baadaye wakashangiliwa sana na wao pale Arusha na Tanga. Yaani ukisikia hayo makelele unaona kama mwili sio wa kwako.
Unasisimka hivi.
Yaani unakufa ganzi.
Na wewe ndio mara ya kwanza sasa.
Tumeanza mpira, bahati nzuri siku yani haikuwa ngumu. Kaanza vizuri tu.
Tumecheza kwenye dakika sijui ngapi kipindi cha kwanza tukapata goli. Anko Shubeti.
Uncle Shubet.
Tumeenda nafikiri kwa kabla ya mapumziko tukapata la pili. Alifunga Musa Nzige. Cross niipiga mimi akaivaa yeye. Basi tulipofika mapumziko, zamani tulikuwa tuingii vyumbani. Benchi lenu mnakaa hapo Basi tumekaa tu, mwalimu hata hajaja.
Mnakaa tu pale kwenye bench. Mnajiweka tu pale chini.
Kakaa tu anatuangalia. Si wenyewe wale wenzetu waliomaliza hivyo wanakuja tu, jamani safi sana nyinyi Mwalimu kakaa tu kwenye benchi. Wakati huo nafikiri mapumziko kwa dakika 10. Sio kama sasa dakika 15. Basi mwalimu alipokuja hakusema kitu. Akasema hongera, lakini nasema hivi, itakuwa ni aibu dakika 90 zikiisha sisi tumepoteza huu mchezo. Akasema narudia tena. Itakuwa ni aibu dakika 90 zikiisha sisi tumepoteza mchezo.
Hainakuwa haikubaliki.
Akasema narudia tena. Itakuwa ni aibu dakika 90 zikiisha tumepoteza mchezo.
Mara tatu karudia.
Akainuka akaondoka.
Na makocha wa zamani walikuwa hawana desturi ya kuongea ongea sana.
Kawaida alikuwa anaongea, lakini nafikiri mwenyewe tu na alikuwa na namna yake ya hamasa. Basi tumeingia kipindi cha pili, watu tumeuma meno. Dakika ya ngapi hivi? Nafikiri ilikuwa ya 70 na imepigwa cross, watu wakaivaa wakaikosa, nikakutana nayo mimi, goli la tatu. Basi.
Hapo wana Mangushi unawatazamaje wakati huo? Mashabiki wale wapokeaje?
Unajua mkishaanza kupata magoli kila mtu anakuwa na nguvu na kila mtu anaweza. Tofauti mkianza afu mwanze kufungwa nyinyi, kama mlikuwa na uoga oga ndio mnazidi kutepeta kabisa. Basi wakati fulani nilipata dharuba nikagongwa, nikawa natoka damu puani.
Katika mchezo huo?
Sasa na wakati tunaongoza 3-0 nikaona nitoke yani. Ile si nimehudumiwa, nataka kutoka. Wale walioko nje wasema unaenda wapi? Rudi huko, kafie huko kwa Wachezaji wenzetu.
Mashabiki hao. Aha.
Unaona? Kitu ambacho baada ya mchezo walikuja kusema, yani mliokuwa mnacheza kwa nguvu leo, mlikuwa mnacheza vizuri. Yani sisi tuliokuwa nje tulikuwa tunaona kwamba hatuwezi.
Okay.
Kwa hiyo unaona kama yani wao wanacheza hivi, mimi nikiingia sitaenda kuharibu. Waache tu wamalize. Yani ni mechi yangu ambayo sintaisahau katika maisha yangu kwa kweli.
Hiyo ndo mechi ya kwanza.